Nasema hivi, Marekani wamechagua kiongozi ama wamechagua ili mradi kiongozi, au ndo mambo yale yale ya Msoga? Samahani. Sasa Msoga ni wapi?
Mimi sijui bana. Wewe ni labda Ukraine huko.
Sasa tunajiuliza Mwakilembe, hivi Biden katika umri ule ni kwamba ni yeye anataka kuwa rais au kuna watu wana au yeye ni chambo au yeye wanamtoa kafara ili afie madarakani?
Mhm. Mm. Mm.
Au sasa kiongozi Mwakilembe, Biden mara kasahau kwenda chooni, mara kasahau alikotoka, mara kaongea vitu ambavyo havipo, mara sina na nini, mara sasa Mwakilembe
Eh. Mm. Eh.
ametangaza kugombania uchaguzi mkuu utakaofanyika 2024.
Na sasa hivi ana miaka 82. Sasa ingekuwa ni Afrika huku mtu mwenye umri mkubwa hivyo, wao wangesemaje? Kama anataka kugombea tena, wao wangesema nini?
Na Mwakilembe kabla hapo amekaa zaidi ya miaka 40
Du.
serikalini.
Eh.
Ameanza kuwa seneta akiwa na umri wa miaka 29.
Mhm.
Mdogo sana. Mdogo sana. Sawa? Amekaa madarakani kwenye ofisi miaka 40.
Mhm.
Baada ya hapo akaja kuwa makamu wa rais kipindi cha Barack Obama.
Mm.
It was just almost 10 years in the office.
Mhm.
Miaka 50. Sawa? Baada ya hapo sasa ndio huyu leo hii Mwakilembe unamuona yupo anatetemeka, anademadema.
Eh.
Angela Merkel alianza kupata ugonjwa wa kutetemeka.
Mhm.
Angela Merkel,
Mhm.
wakasema kwamba ugonjwa huo pengine aliupata kipindi Angela Merkel ameenda kumtembelea Urusi. Vladimir Putin huwa anafuga mbwa, huwa na mbwa wawili Putin, lazima awe nao weusi weusi hivi.
Mhm. Mhm.
Wakasema oh, ugonjwa huu wa Angela Merkel kutetemeka tetemeka ulimwanza baada ya Urusi kumtishia mbwa.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, Urusi hakumtishia mbwa, Putin hakumtishia mbwa, wale mbwa wanakuwa tu around karibu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vladimir Putin anapokutana na viongozi ambao anawafurahia, viongozi ambao ana uhusiano nao mzuri, viongozi ambao ni marafiki, anakukaribisha kama ndugu.
Mhm. Mhm. Mm.
Anapokaribisha kama ndugu, ndipo wale mbwa wake wanakuwa hapo karibu. Wale mbwa hawang'ati, ni washereheshaji tu.
Mm. Mm.
Sasa mama alivyorudi kutoka Urusi Ujerumani, akaanza kutetemeka tetemeka, wakasema huenda labda ni wale mbwa, kumbe ni uongo.
Mhm.
Na Angela Merkel alivyozidi kuona anazidi kutetemeka tetemeka, ikabidi astaafu, aachie ngazi. Alikuwa na uwezo wa Merkel kuendelea kwa kansela wa Ujerumani.
Mm.
Merkel ni jina la mume wake ambaye aliachana naye muda mrefu sana, lakini ameendelea kulitumia.
Mhm.
Merkel ndio kiongozi pekee ambaye alifanya Ujerumani ikasimama kama taifa lenye uchumi mkubwa Ulaya na kutoa misaada duniani kote. Ujerumani ya leo ni kibaraka, wanatumika vibaya na Marekani kwa miaka ya sasa hivi, na ndio maana Ujerumani ya leo inademadema, inayumba, uchumi umekufa, wanajikomba komba, hawana hili hawana lile, kwa sababu sera za Ujerumani, sera za Angela Merkel ni kwamba Ujerumani hawawezi kusapoti kusaidia nchi yoyote ambayo iko vitani isipokuwa tu msaada wa kibinadamu.
Mm. Mm. Yeah. Mhm.
Mwakilembe, Angela Merkel alikuwa ni kiongozi mzuri sana, Mungu amsaidie.
Mhm. Yeah.
Sasa Sleeping Biden yeye umri umeenda, lakini sasa yeye hatumuelewi mpaka sasa hivi anatangaza kugombania tena. Mwaka 2018 kwenye mkutano wa G7 huko nchini Canada, Donald Trump aliwahi kuhoja kwamba kwa nini tupo kwenye huu mkutano pasina uwepo wa Vladimir Putin.
Mm.
Hii ina maana kwamba Donald Trump anamtambua kwamba Putin ni mfua vyuma, ni mtu ambaye hataki kukosa popote pale kwenye kikao Chochote kile kikubwa kinachozungumzia juu ya mustakabali na usalama wa dunia, lazima mtu kama Putin awepo, kwa sababu Putin ni mastermind, ni engineer, ndo controller.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alioji Trump wakampuuza. Mwaka 2022 kwenye mwezi wa tano kama sikosei, mwezi wa tatu na mwezi wa tano, baadhi ya viongozi wa Umoja wa Ulaya ikiwemo Bojo, namzungumzia Boris Johnson, kiongozi huyu ambaye aliwahi kuwa jasusi pia wa Urusi miaka ya nyuma, alikuwa analipwa kipindi anatafuta maisha, na naambiwa hata mke wake na asili ya huko kwa Urusi.
Mm. Mm.
Bojo na wenzake walimcheka kwamba Putin anajifanya ana kifua wazi, si na nini na nini.
Mm.
Akawaambia, nyinyi tatizo lenu ni walevi,
Aha.
ni walevi wakubwa.
Mhm.
Kama nyie sio walevi, kama nyie mnajiamini, basi na nyie vueni vifua vyenu tuvione, tuone matumbo yenu, tuone upuuzi wenu.
Ah.
Hampendi afya zenu. Na nyie nendeni gym mkapige tizi, alafu mje mvue mashati, mtembee na farasi. Kiongozi gani anaweza kutembea na farasi mtaani? Kama yupo ajitokeze.
Mhm.
Alikuwa anazungumzia swala zima la afya.
Mm.
Kiongozi lazima pia ujali afya, lazima uwe vizuri kiafya.
Kweli.
Sasa Biden yeye anang'ang'ana wakati afya hana.
Mhm.
Kama ulivyosema, labda huenda yuko mtu, kwa sababu Marekani taasisi aiongoza mtu mmoja, lakini Biden amechoka.
Mm. Mhm.
Sasa Mwakilembe,
Mm.
Putin ni mtu wa tizi, mazoezi,
Yeah. Aha.
ana miaka 70 sasa hivi, si ndio?
73 kitu kama hicho.
73, si ndio?
Mhm.
Yuko vizuri bado.
Mhm.
Na yule ni mfua vyuma,
Mhm.
na yule anaishi katika sehemu ambayo kuna baridi sana.
Mm.
Ingekuwa Biden anaishi kule, ingekuwaje?
Ilikuwa hatari.
Ingekuwa ni hatari, kwa sababu Putin ana afya njema, ndio maana anaweza akaitikisa dunia, ndio maana anaweza akasimama yeye kama yeye.
Mhm.
Mtu mmoja anaisumbua dunia, Mwakilembe.
Mm.
Mtu mmoja ameifanya dunia ifikirie upya kuhusu uchumi wake.
Yeah.
Mtu mmoja ameifanya dunia ifikirie upya kuhusu usalama wake.
Mm.
Mtu mmoja ameifanya dunia ijitambue na kuacha ukasuku wa kutegemea dola ya Marekani.
Mhm. Mhm.
Mtu mmoja amewaunganisha Waarabu wakaungana.
Mm.
Mtu mmoja amefanya China ijiamini. China ijiamini.
Mhm.
Mtu mmoja ambaye amesimama kidete, Urusi imesimama tuli, kuna amani. Na Mwakilembe sasa hivi inflation imefika 3.
Mm. Yeah. Urusi. Aha.
Imefika 3. Kwa wanauchumi ambao hawafahamu ni kwamba inflation 3 ikifika 3% maana ni kwamba maisha ni mazuri sana.
Mm. Mhm. Ndio.
Katika uchumi inflation, the rate of inflation inapokuwa 3 hapo kwenye 3, maana yake ni kwamba Mwakilembe Warusi wanaishi maisha mazuri sana
Mm. Aha.
sana sana. 3. Ukiangalia Mwakilembe, hata nchi yetu hii nchi yetu hatupo 3 sisi.
Ah. Aha.
Hatupo na hatupo vitano.
Mm.
Kila hatupo 3.
Mm.
Ukiangalia the rate of inflation in our country Tanzania, tukutagundua 5 6 5 6, hapo ndo tupo sasa hivi.
Mm. Mhm.
Manake tupo, lakini ndio maisha ni mazuri, lakini ni hatari.
Yeah.
Ila Urusi amepambana, Vladimir Putin amepambana, imerudi mpaka, ilifika mpaka 13 mpaka 14, imerudi mpaka 3.
Mm. Mm.
Maana ni kwamba maisha ni mazuri, chakula kipo, gesi ipo, uchumi mzuri, benki ziko vizuri, mikopo safi, riba nafuu, uwekezaji upo, miundombinu inaendelea kama kawaida, uzalishaji upo, tumefika 3. Na hiyo ndio afya ya Vladimir Putin, tofauti na afya ya Zelensky, ya Sleeping Biden ambaye anasinzia sinzia majukwaani.
Mm.
Huwezi kuwalinganisha hawa
Na kupotea njia.
katika watu wenye ushawishi mkubwa duniani.
Eti.
Mwakilembe, Putin huyu ni mwaka sijui wa 10 sasa,
Mhm. Mm. Mm.
ni mwaka wa 10 The strongest people, the most powerful man in the world.
Mm.
Ukigugu hapo huwezi mkosa Vladimir Putin.
Mm.
The most powerful man in this planet 2023. Ukigusa hapo huwezi mkosa Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki.
Mhm.
Anafanya makubwa. Kiongozi lazima uwe smart, smart in mind, smart in body.
Mm. Mhm.
Huwezi kuwa na afya ya mgogoro alafu kawa na akili, ni ngumu.
Kweli.
These things always goes together. Smart in mind, smart in body. Sasa Putin ndio maana anawanyoosha vibaya.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, Nikki Haley aliyewahi kuwa msemaji wa baraza la Umoja wa Mataifa mwenye asili ya India, amewekwa gavana pia na aliwahi kuwa pia alikuwa rafiki mkubwa sana wa Trump.
Mm. Mhm. Mm.
Amekuja mara kadhaa Afrika kutembelea Afrika.
Okay.
Nikki Haley pia ni mmoja mwanamke ambaye anagombania uchaguzi mkuu nchini Marekani kupitia chama cha Republican.
Mm. Mhm.
Amesema wazi ya kwamba endapo Marekani itamchagua Sleeping Biden
Mm.
mwaka 2024, huenda Biden akafia madarakani.